Clatous Chota Chama huenda ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa na mkosi hasa pia kwenye kikosi cha Simba pale ambapo mwalimu mpya anakuja. Unaona tu kwamba mwalimu mpya anaanza kusema kwamba Clatous Chota Chama haendani na mfumo wake. Tuliweza kuona kwa upande wa Zoran Mark aliweza kusema kwamba Clatous Chota Chama ni moja ya wachezaji ambao hawaendani na mfumo wake, lakini haikuishia hapo. Tukaona Zoran Mark timu inamshinda na Sepa anaachiwa timu pia Juma Mgunda. Tunaona namna ambavyo mambo yanakuwa vizuri, lakini sasa ujio wa Robertinho umeenda kutoa taswira mpya baada ya kuona kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye naye haendani na mfumo wake, swala ambalo linaendelea kumpa ugumu au litaendelea kumpa ugumu kwa upande wa Clatous Chota Chama. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka siku ya hii leo kuhusiana na Clatous Chota Chama. Iko vipi? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kiundani taarifa hii. Taarifa za ndani kabisa ambazo nimeweza kuzipata siku ya hii leo ni kwamba Clatous Chota Chama ametuma barua ndani ya klabu ya Simba kuomba ruhusa ya yeye kwenda moja kwa moja nchini Zambia. Yaani ni ruhusa ambayo kwa upande wake anaamini kwamba hayupo fiti, lakini inasemekana kwamba kwa upande wa Clatous Chota Chama yeye binafsi yuko fiti na hali yake iko vizuri, lakini kuna maelewano ambayo yamejitokeza ambayo hayaeleweki baina yake na mwalimu mpya Mubrazil Roberto Oliveira do Carmo Robertinho. Sasa swala hilo limepelekea kwa upande wa Clatous Chota Chama, kama unakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City alicheza kwa dakika 35, jambo ambalo hakufurahishwa nalo. Baadaye tukaona anapotoka akaenda moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini baada ya kuona kwa upande wa mashabiki wanalialia, hasa pia wanamwambia kwamba harudi, baadaye akawaambia kwamba yeye anachokifanya ni kwenda kuvua viatu na kuvaa sendo na kisha atarejea. Baada ya hapo ndicho ambapo akaweza kukifanya. Kwa tukio hilo, kwa upande wa mwalimu Robertinho hakulipenda. Sasa baada ya kutolipenda, walipoingia vyumbani wakazungumza mambo mengi. Baadaye kwa upande wa Robertinho akamwambia Chama kwamba hata mchezo ujao hataweza kuwa kwenye mipango yake, na kwa upande wa Clatous Chota Chama akasema hata hivyo bado hayupo fiti, hasa pia kwenye hali yake. Tunafahamu Clatous Chota Chama umuhimu ndani ya kikosi cha Simba, ni mchezaji ambaye ametengeneza pasi 12. Swala hilo linaendelea kuwanyima raha hasa pia kwa upande wa mashabiki, wakiamini kwamba kwa upande wa mwalimu Robertinho amekuja kubadili kila kitu, yani falsafa yake ni itakwenda kuwaumiza, hasa kutokana na namna ambavyo wameiona timu inacheza kwenye michezo miwili iliyopita. Ukitazama namna ambavyo Simba walicheza dhidi ya Mbeya City, kuna vitu vilipungua. Ukitazama Simba namna ambavyo walicheza na Dodoma Jiji, kuna vitu pia vilipungua. Hivyo kwa upande wa mashabiki wanaona sasa mwalimu kama haeleweki hivi. Kwa nini nasema kwamba Clatous Chota Chama haendani na mfumo wake? Sasa Chama tayari ametuma barua ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, na taarifa za ndani ni kwamba uongozi wa Simba utamruhusu Clatous Chota Chama ndani ya wiki moja aende Zambia na kisha atarejea, huku akirejea karibu na michezo ya kimataifa ikiwa tayari. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Horoya kama kawaida atakuwepo, lakini sasa haifahamiki kwa upande wa mwalimu, je, atampa Chama nafasi kwenye michezo hiyo ya kimataifa endapo na wiki moja akakaa nje ya kikosi? Hebu tusubiri tuone nini haswa ambacho kitajitokeza. Kwa upande wako, unalipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba?